Now we go, sio?
Yeah.
Nam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Irunde Reports, tunakualika kwenye mazungumzo mafupi ni kuhusiana na masuala ya michezo, na kama ambavyo namuona, nadhani sura hii hautakuwa una mashaka nayo, utakuwa unaifahamu vyema kabisa. Ni kocha wa Singida United Walima Alizeti kutokea Singida. Sasa tuko hapa mazingira ya nyumbani kabisa kwa ajili ya kupiga stori mbili tatu kusudi kuweza kufahamu progress za timu ya Singida United, na hii ni mara baada ya kuweza kushuka daraja. Mwalimu, habari?
Nzuri.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Singida imekukubali ama umeikubali Singida?
Tunakubaliana.
Umekubaliana eh?
Naam.
Ndio. Siku mbili tatu hivi ni kama hatujaonana, na tangu timu ishuke ama michezo imalizike ni kama hatujakuona. Pengine sasa hivi mara baada ya timu kushuka, kuna mazungumzo ambayo mmeweza kukaa na timu kuweza kufahamu sasa mnakwenda kuanza wapi ili hatimaye turejee ligi kuu.
Ndio, kwanza niseme pole kwa mashabiki wetu wote wa Singida United, niseme pole kwa watu wote. Kwa kweli tokea tushuke daraja nilikuwa sijapata nafasi au fursa ya kuwaambia pole, na niseme kama nashukuru sana kwa ushirikiano wao. Tulisimama sisi wote mpaka gemu ya mwisho, hawakuacha timu. Niliona watu walizidi kuja na mvua. Na bahati ya mwisho, mchezo wa mwisho wa biashara tulichezea nyumbani. Yeah, ni kitu kilituuma sisi wote na kinazidi kutuuma, lakini kuna jambo limoja, kuanguka, kuteleza sio kuanguka, au kuzimia sio kufa.
Sio kuanguka.
Sasa unaweza ukazimia, lakini kitu kikubwa ni kujua nimeteleza, nimeanguka, nitasimamaje? So hiyo ndo stage tu tuko hepo, ni kusema tusahau yaliyopita, tujijenge yajayo.
Tugange yajayo.
So yes, tulifanya mikutano miwili mitatu, na kama palikuwa fununu nyingi na watu wanasema mengi, kwa kuwa kweli tulikuwa tujaja in public kwa watu tuambie michakato iko wapi, iko vipi. Kila mtu anafikiria tupo, hatupo, tutaendelea, hatuendelee. Kwanza, jambo la kwanza ni kusema kama timu itaendelea. Tumekubali matokeo kusema kama timu imeshuka daraja na sisi tunakwenda chini, lakini timu haikuvunjika. Mimi ningali tu na msimamo wangu kusema ningali na timu, sijatoka kwenye timu. Yaani nategemea kama kwenye wiki moja au wiki ya pili, wiki moja inakuja tunaweza tukaanza mazoezi kama timu. Tuko na wachezaji wenye tuko nao hapa. Tuko na kikwazo kimoja chenye ambacho kiko cha FIFA ilituzuia kufanya usajili mwaka huu au sijui kama ni miaka miwili alitufungia. Lakini tutaangalia wachezaji tuko nao na nini, na tutaangalia tuko na plani ziko in place kutaka mwakani tukijaliwa timu ipate promotion tena. Kwa kuwa hatutaki kwenda kukaa division ya pili. Tuliona makosa yetu, tutafanyia kazi kama uongozi, kama technical team. Nategemea kama mashabiki na wenyewe waliona makosa yao. Nategemea sisi wote wana Singida tukisimama tuwe kitu kimoja. Sitegemee kama tutakaa mwakani tutarudia daraja la juu.
Ndio, mmekaa na mmezungumza, pengine mmegusia swala la wachezaji kuona mnaweza kuwabakiza kwa namna gani kwenye timu yenu, kwa sababu tunatumai kwamba wengine labda ndoto yao ilikuwa kubwa sana kucheza kwenye ligi kuu.
No, wengine walishaondoka na wengine wamesha saini kama Kwame, Steven Kwame alisaini, Ya Namungo.
Tulisikia jana hiyo.
So far ndo mchezaji niko na information ni huyo kama ndo amesajiliwa, which ni vizuri kwa kuwa kwangu mimi mchezaji yoyote anaweza kuwa. Kumbe tulikuwa na timu nzuri, kama tulikuwa timu tumeteremka daraja na bado watu wanakuja kutafuta wachezaji wetu. Kumbe hapa kosa halikuwa la kiufundi. Kuna nafasi tulikwama, nafasi tulikwama sana ilikuwa ni kama nitasema ilikuwa kujipanga nje ya uwanja. Tulishindwa kujipanga, tulishindwa kuandaa timu vizuri. Pre-season haikuwa nzuri, usajili wa wachezaji tulicheza hapakuwa stability, tulicheza na vikosi vine kwenye season moja. Kuna kikosi cha kwanza kilianza kikatoka, cha pili kilikuja kikatoka, cha tatu kilikuja kikatoka. Hongera kwa mashujaa, nitasema kama ni mashujaa kabisa wenye tulimaliza nao ligi, tulianza nao tukamaliza. Hongera kwao kwa kuwa walivumilia matatizo tulikuwa nayo. Walivumilia sana.
Na miongoni mwa wale tulimaliza nao ndio kwenye pametoka mchezaji mwenye amekwenda Namungo. Nasikia kuna wengine wawili wanafanya trials kwa Mbina. Sijajua, sina uhakika kama watawachukua. Na tuko na wachezaji wenye timu zingine ziko zinatafuta. Lakini wakati tulikaa chini na Mheshimiwa Mwigulu, tulisema kama hao wachezaji warudi wote, kutokana kwanza moja na vile vikwazo vya FIFA, hatuwezi kuwa na timu, kumbe tutumie wale wachezaji tulikuwa nao. Kuna wengine tulikuwa tulitoa nje kwenye mikopo, wote watarudi. All in all nilikuwa na hesabu tuko na effective ya wachezaji 27. Na ingine kwa nini na kitu kimenipa tamaa, ukiangalia hii michezo tulicheza ya mwisho, tulikwenda Dar es Salaam, tulicheza michezo minne. Mchezo ambao ulikuwa mbaya sana ni wa Azam, na penyewe tulifika na ule mchoko. Tulifika leo usubuhi yake tukacheza. Azam walitufunga goli 7. Tukamaliza na Azam, tulikuja kukutanana na KMC. KMC hawakutufunga kama kimpira, ilikuwa tulifanya kosa mbili zenye walicapitalize wakatufunga goli 2-1. Tulitoka hapo tukaenda kucheza na Yanga. Yanga walitufunga 3-1. Lakini ilikuwa ni utata, zilikuwa goli 3. Walitufunga goli limoja lizuri, lakini magoli yengine mawili ilikuwa question mark. Na sisi tulifunga goli limoja. Tukaenda kucheza na Ruvu. Ruvu tumeishinda. Tulikuja kucheza hapa, tulicheza na Biashara. So nikiangalia hizi mechi 5 gisi walicheza, tukiwa tutakuwa na ile squad au tuwe na backbone ya squad iwe ile timu ilimaliza. Ndio maana kinanipa tamaa kusema na kinanipa na moyo kusema kama tunaweza tukatoboa mwakani, hatutabaki kwenye hii daraja la kwanza.
Moja ya sababu ambazo zinazungumzwa ama mlizizungumza za kushuka daraja ni moja ya sababu kwamba kulikuwa na uchumi haukukaa vizuri, ulikuwa ni kama ulishekisheki vizuri, kwa maana ya kwamba wachezaji walikosa zile huduma zao msingi. Na hili pengine mara baada ya kukutana mmelizungumza na mnaona litakwenda kusaidia kwa namna gani?
Ndio, hiyo inaweza kuwa ndio ilikuwa pointi kubwa sana. Pointi kubwa inaweza kuwa, sio kusema ndio ilikuwa pointi yote ya kusema kama tulikosa. Kitu cha kwanza, kama kinyume na hela, tulikosa umoja.
Umoja ulikosekana.
Ulikosekana umoja kwenye uongozi wetu. Umoja ulikosekana na ushirikiano kwenye uongozi wetu ukakosekana kwa upande wa pili. Kuna mashabiki wengine hatukuwa kama kitu kimoja kusema kama tunapigana hichi kitu tu tukiokoe. Tuliachiana kazi, kila mtu akakaa huku, mwingine akakaa huku. Nategemea kama hili liwe fundisho kwa watu wa Singida. Mkono mmoja wanasema kwa Kiswahili hauvunji chawa.
Ndio.
Inafaa iwe mikono miwili ndo ivunje chawa. So now to correct huyo upande, kusema kama tuwe kitu kimoja, mtu wote wa Singida tuwe na ule uzalendo. Najua kama kweli kuna watu wako hapa Singida ni watu wa Singida, lakini ni mashabiki wa Yanga, wa Simba na zingine timu, kwa kuwa hatuwezi kumchagulia mtu timu ya anaweza kashabikia. Lakini piko ule uzalendo. Unajua piko kitu kimoja, kama Singida United inacheza hapa na tutacheza tu, ingalau tutacheza na Simba na Yanga, lakini tutacheza na zingine timu. Lipuli itakuja hapa, nini, timu zitakuja, tutacheza. Na unajua kama timu tukicheza mpira, hata kama wewe hukufaidika moja kwa moja kwenye game, kuna ndugu yako atafaidika. Kuna watu wanaleta pale mihogo wanauza pale na nini. Kuna watu wanaleta karanga wanauza pale na nini. Sasa hizi karanga tunakuwa tumesaidia jamii kwa upande mmoja au mwingine. Unaona? So kwa hiyo ningeomba kila mtu mwenye yuko Singida asimame, tujue kama hichi kitu ni chetu. Hichi kitu tusiachie viongozi. Kiongozi hawezi kuendesha timu yeye mwenyewe, hapana. Unaona? Na hili ndio kosa lilikuwa, tulinyimana ushirikiano. Tulinyimana ushirikiano. Kuna kitu kimeniweka uchungu sana. Hapa tuko tuna hali zetu, tuna chakula kingi sana hapa. Lakini nafikia kambini hatuna chakula. Unafikiria sasa mashabiki wa Singida wako wapi? Hujamwona hata mtu mmoja anasema pana, angalau nilete hata kuku moja au mayai. Mayai mawili kaangia wachezaji ili wapate stamina, waende wacheze mpira. You know, ni vitu vidogo, lakini vyenye, so all in all kitu cha nataka kusema kama Tuwe na umoja, tupende kitu chetu, uongozi ufanye kazi yao vizuri. Kwa kazi ya uongozi ni kulipa wachezaji. Mkilipa wachezaji vizuri, mkikamata kea wachezaji vizuri, mkifanya huduma nzuri, huduma nzuri ikiwa ya wachezaji, na matokeo yatakuwa mazuri.
Okay.
Kwa kuwa huduma ikiwa mbaya, angalia hizi timu zote tano zimeteremka daraja. Tano zimeteremka daraja. Fikiria, Singida tulikuwa na matatizo ya uchumi. Ndanda matatizo ya uchumi.
Yeah.
Lipuli matatizo ya uchumi. Kama unakumbuka hata Paul Nonga alitoka kumaliza hata ligi. Matatizo ya uchumi. Mbao matatizo ya uchumi. Ukija kuangalia Mbao wakati wamepata booster, zile game 8 zilibaki. Umeona gisi wamecheza. Kukuonesha kama wakati walitengeneza uchumi wao, wakati walikaa chini wakasema kama inawezekana guys, tunaweza tukasurvive. Walisimama kama timu, ni ile ile timu ilikuwa inapigwa, lakini ilikuja kufanya maajabu. Game 8 unbeaten, hawajapoteza hata mechi moja kwa zile game 8. Ndio nakuonesha maana ya power ya hela kwenye mpira na umoja kwenye mpira. Ni vitu viwili. Mkiwa mko na umoja, mkiwa mko na hela, mkiwa mko na mipangilio mizuri, sitegemee kama mpira unaweza kuwa mgumu sana. So ukiangalia hizi timu zote nilikuwa Ndanda, si ndio timu ya tano kwenye ile klani Ndanda na yenyewe imeteremka. Ukiangalia hizi timu zote zimeteremka, shida kubwa ilikuwa ni uchumi, na ukienda deep utakuja kujikuta ilikuwa na hapakuwa structure nzuri ya kucheza mpira.
Ndio, na sasa hivi pengine tutizame kwa uchache maana muda nao unakimbia. Tuangazie sasa plani ambazo tunakuja nazo kwenye ligi daraja la kwanza Tanzania Bara, hatimaye turejee kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara katika msimu unaokuja. Kwanza tukiwa tunajua kwamba tuko na Mbao, ligi daraja la kwanza, mko na Lipuli, mko na timu ya Alliance, Ndanda wenyewe, sivyo? Pengine mnakujaje na mmejipangaje na hatua hizi mnaanza lini kuzitengeneza uzuri?
Ndio. Na nashukuru sana kwa hilo swala. Nategemea kama tungali na uzembe fulani. Tusiseme kama hiki kitu tutakishinda kwenye midomo. Unajua kujenga nyumba unaweza kujenga gorofa, mfukoni hauna chochote. Lakini akili na mdomo vikapiga debe, ukaweka sound na mtu ukahakikishia watu kama unaweza ukafanya. Lakini mpira ni maandalizi. Moja makitu kilitukosti mwaka jana ilikuwa pre-season, maandalizi na uchaguzi wa wachezaji. It mean kusuka kikosi. So nategemea kama tunachelewa, muda hauko rafiki sana. Nilikuwa nategemea kama wahusika uongozi by next week, wiki kesho Jumatatu, Jumanne tumalize. Kwa kuwa unajua kama kuna wachezaji wako majumbani kwao, au wachezaji wako kwao wanasema kama ingalao tungepata, kwa kuwa tuna deni, tuna viporo vyao vya mishahara. Sasa wanasema ingalao tungepata vile viporo vyetu vya mishahara ili tuwai kuja kuandaa timu. So nasubiria uongozi, mimi niko tayari, niko hapa Singida. Nasubiria uongozi wakimalizana nao wachezaji wakiwahi kuja tuwahi kazi. Tuwahi kazi tujiandae, kwa kuwa ligi ya daraja la chini ni ligi ngumu sana kuliko daraja la juu, kwa kuwa daraja la chini kila siku ni ligi ya wavijana. Ni ligi inatafuta energy, inatafuta mtu awe fit kimwili na akili. Lakini ukiangalia sana VPL inataka akili sana kuliko mwili. So inafanya tujiandae. Tufanye panel beating ya mwili hao wachezaji mapema.
Okay, kwa kumalizia, kama hutojali, katika game zako zote ambazo umecheza, mwisho kabisa ulikuwa ni kama unakubali kubeba msalaba kwamba nafaa nibebe msalaba kulingana na matokeo ambayo pengine timu imeyapata. Ni kwa nini?
Ya, nilisema hivyo nibebe msalaba, nilimaanisha vitu viwili vitatu. Kitu cha kwanza msalaba nilikamata ni kuwa sikutaka kuacha timu kwenye hali ilikuwa nayo. Kwa kuwa kama mimi mwalimu nilichukua msalaba, ni kusema kama nilikaa nikasema kama sioni kwenye nimekosea.
Kwa kazi yangu. Lakini kazi yangu ilikuja kuharibika kwa kuwa sikupata support ya kuenea. Tulipigana sasa vile watu wawili watatu, kila mtu ametoka kama TV akakaa wanatutizama. Hilo ni jambo la kwanza, nasema kama nachukua huyo msalaba kwa kuwa watu wengi wangekimbia. Kila mtu alikuwa anategemea kama nitakimbia. Hapana, nisingelikimbia kwa kuwa tatizo alikuwa langu, tatizo alikuwa la wachezaji, tatizo lilikuwa fasi nyingine mbali na hivyo. Na kusema nilichukua ungine msalaba ni kuwa kuna vitu vingi vyenye nilikubaliana nao havikuwa sambamba na mpira. Vilikuwa kinyume na mpira, sasa vile kucheleweshewa mishahara, kuchelewa, sometimes unachelewa kula, unaona eh? Sometimes unaona kama hatukuwa tunakwenda kiprofessional. So ndio maana nasema kama sio mtu mmoja aliteremsha hii timu, ni mfumo. Tukianza kusema ni mimi, ni wewe, ni yule, nitasema itakuwa ni uongo, lakini mfumo tulikuwa nao haukuwa mzuri, kwa kuwa mfumo mzuri ni wa kutetea na kutengeneza haki ya wachezaji.
Mwisho ni kushukuru sana kochi kwa utayari wako wa kuzungumza nasi na kila laheri pale ambapo mnakwenda kuanza sasa mapambano ya kurejea ligi kuu.
Asante.
Shukrani sana.
Shukrani.